Mnajua kuna kitu moja mihuambia, hata kwa hii social media kuna tu mafala. Hiyo ni kitu hamwezi kaa hivi mkatae. Yaani kuna watu mkiangalia hivi mnajua tu huyu ni fala huyu. Hata unajua si lazima, wacheni niwaambie pia point ingine muhimu, si lazima mtu akuwe ni wa kukam ndo akuwe fala. Kuna hata wale watu kama umereziwa huku tu, unajua wale watu hata tukicheza kitambo tukiwa watoi, tuko kwa group ya mabeste, lakini mnajua ule beste yetu ni fala. Yani ni fact. Unajua ukianza kusema huyu msee si fala, utakaa wewe ndo fala because ni fala. Na hata mi naangaliaga kwa hii social media tu na naonaga watu wengine nashangaa. Unajua yani kuna tu yani ukiangalia tu hivi unajua huyu mtu reasoning yake. Unajua kuna wale watu reasoning yao ni universal. Unajua reasoning yao ni ya kila mtu kama mimi. Najua vile tu mtu mjanja anaweza reason. Na kuna wale watu tu reasoning yao ni ya kishebedu. Unajua yani ukikaa hivi ujaribu kuona vile huyu mtu ana reason, yani utajikuna kichwa, utakuwa na hard time sana. So mimi nikakaa hivi nimeona Mike Muchiri amebadilisha jina anajiita Ziya. So mi nimekuwa nikiona huyo Mike na naangalianga tu content zile yeye hufanya za kuvaa, anavaanga tu dress hapo, ana actigi kama mama, yani anakuanga tu na content zake tu za kishebedu, lakini mimi hazikuangi zinani concern. Sasa hata mi hata si hata sikuwa naona, ni ile tu kwa social media unapita unakutana na yeye, unakutana na content yake, so unaangalia, yani ni mtu tu unajua, lakini ukikaa hivi ndo unagundua yani kuna wale watu, point yangu, kuna wale watu si lazima hata waongee, ujue tu huyu mi na yeye haiwezi, hatuwezi kaa pamoja, huyu mtu ni wa kishebedu. So mi nimekuwa tu nikiona Mike akifanya hizo vitu zake, lakini hazikuwa zinani concern na sikuwa naona hata, naona tu hizi ni ushebedu unapita. Ni same na unajua hata sahii unaweza kuwa unatembea upatane na chizi na chizi yako uchi, hautaenda ati kufunika huyo chizi ati oh, uko uchi bro, because unajua huyo ni chizi. Unaona, utapita tu uangalie. Unajua mi yani kwanza ni kitu moja ilini surprise. Unajua mimi nimeona machizi wengi wanaume uchi, unajua kamsedes hapo tu kanacheza cheza, but Mungu mwambie kitu moja, unaona hata ukiona chizi mwanaume haikuangi tu big deal, utaangalia hivi alafu utaangalia tu na upite. Lakini huyo chizi ukimpata siku moja amevaa nguo utamheshimu ukiona amechange. Lakini nilionaga chizi mwingine mdemu uchi, nikastuka hadi nikamwonea huruma. Like kuna venye ukiona mdemu ni chizi na anatembea uchi, kuna venye inaweza unakafeel. Unakafeel. Huwezi fanya kitu, unakafeel tu, lakini utaendelea na business yako ile ulikuwa unafanya. Yaani hii point haingii kwa hii point ya Mike, lakini ni point naweza taka kusema na mimi husema kila saa, msichana, uchi yako ikishaonekana value yako inaisha. Jaribu sana ufiche uchi yako. Unaingianga huko Telegram, wi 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 wi, sijui msichana wapi KU ameanikwa, msichana wapi sijui Ruiru ameanikwa, na hadi unaenda kwa TikTok zao, si wanawaanika, wanaenda hadi kwa TikTok, unaona manze ni sad. Sijui kwa nini wasichana siku hizi hamprotect uchi yenyu banze, because hiyo ndio kitu important uko nayo kwa life yako. Unajua mwanaume word yako ndo important, because mwanaume tukishajua wewe huwezi, hatuwezi kakutrust, hivyo ndo wanaume wengine watakuchorea. Lakini ati mwanaume ati uchi yako imeonekana, hizo ni vitu peti peti kwetu sisi. Najua hizo si vitu kwetu tu, ni treasure. Unaona, kwetu hizo vitu si treasure, ndo maana utapata mdem akiwa vajo na anaolewa, value yake iko juu. Wanaume hizo haziangaliwagi, ni wewe oa. Unajua mdemu anaangaliaga huyu ameswagwa na watu wangapi, eh? Ama hajaswagwa. Mwanaume hawaangaliangi ati ameswaga watu wangapi. So madem, protectini uchi yenyu. So back to my point. So mi nikakuwa naona tu hizo vitu za Mike na nazipita tu kama vitu za kifedule, because at the end of the day hazini concern. Lakini sasa nikaona Mike amebadilisha jina, ati anajiita Ziya. Mike anasema anataka kuwa msanii.
Hadi ako na kangoma yako. Mi nataka kuambia Mike, already tuko na msanii Mgesed na ako na talent. Najua Chimano ako na talent. Unajua wewe huna talent. Mshaona ile video ati as we as the black community reject you and pass you over to the Indian community. Hey my friend, music community imekureject na kureject bro, hauna talent. Ungeendelea tu na kufanya zile vitu zako za ushebedu. Hauna talent, mziki wachana nayo kabisa, huku hautatoboa. Sahii tuna focus na mziki yetu ya Kenya tuipeleke mbali. Hizo vitu unaimba hauna kabisa. Yani wewe ungefanya tu, ungestick tu na zile maskiti zako za ushoshoshosho, kama unaongea kama mshosho msapre, hizo zilikuwa zina, kuna watu siwezi sema zilikuwa zina bamba, kuna watu walikuwa wanacheka. Unajua wale watu wako idle, unajua kuna wale tu majenzi na millennial wako job wameandikwa mahali wanakuanga idle masaa fulani, so wanaangalianga hizo video zako na zinawabamba. Unaget? Unge stick na kufanya hizo vitu. Hii mziki wachana nayo my brother. Unajua huku, unajua alafu hizo content zenyu mmekuwa mkifanya, mko mnaambiana ukweli kwa mziki bro, hauwezi. Unajua wewe huwezi, hauwezi kabisa. Wewe hata kwa kujulikana mziki yako kusonga, Steve Simple Boy mziki zake zitasonga kushinda zako. Hauna talent. Ni better nikuambie mapema. Hauna talent. Mtu ule anakudanganya. Umechange jina, ati sijui nimeona hata vitu zingine anaandika, oh my first time kwa studio bro. You can't sing my brother. You can't, you can't, you can't. Unajua ile content. Unajua wewe ni mnoma. Unajua kuna watu mnafaa kujua, kuna watu wanaweza imba ile kwa club, wakikuwa kwao wanaimba, yani ngoma inabamba, unaenda na hiyo tune, unajua wanapenda mziki yani wewe uko na hiyo sauti, lakini sauti sasa ati unaingia studio unataka kurekodi hiyo, sahau my friend. Na nilisema kitu ingine hapa the other day, nilisema mziki ni kubwa. Hii ndio kitu watu mna fail kujua, mziki ni kubwa. Unaweza pata unapenda mziki but si lazima uimbe. Mtu kama wewe Ziya, sijui Mike, Ziya, unafaa kujua kitu moja. Unaweza fanyia mtu marketing, unajua kwa mziki, unaweza fanya kitu ingine kwa mziki, si lazima uimbe. Unajua, juu ukiimba nani atafanya marketing? Unajua, unaweza patia msanii idea because wewe bro, mtu ule amekwambia hivi, sasa ulikuwa umekaa sijui umetumia nini. Ukase, yani ni vitu tu umetumia ni mbaya mbaya because kwa nini nasema vitu kijana ametumia ni mbaya? Because naona hizi ma vitu wanaanza kufanya za kifedule. Unaona? So bro, mziki wachana nayo kabisa. But nikakaa hivi tena nikaona huyu boy ana go through some issues. Najua huyu boy ana go through some issues. Unajua kuna vitu zingine hata machoko shamwezi waona wakifanya matabia zingine za ufala ufala. Huyu kijana ameanza kupost picha zingine za ushebedu. Yeah. Amebadilisha jina, yani ni maissues tu mingi sana, unashanga bro. Una need tu rafiki ule mwanaume kabisa akukalishe chini akwambie, hey, my friend, unaenda vibaya. Hizi vitu zote umefanya, tumechange jina, ukuwe msanii ni useless. Hauwezi imba. Ni issue gani hizo? Mimi nawaambia mapicha zingine mkiangalia zile huyu kijana amepost ni za uvedule, zinakaa ungesede ungesede, na mi nasikia marumas za ungesede. Unaget? Mi nakaa hivi tu naangalia nastuka. This boy is confused. Anajiona Kanye West, amechange hadi jina Ziya. Mnakumbuka vile Kanye alichange jina akajiita yeye. Sasa huyu Mike anajiona Kanye West. Yani unajua, alafu kuchange jina yote mi nilikuwa tu naona ni sawa because as I said, wewe ni mtu au ni, yani nikikuangalia tu hivi naona wewe ni mtu wa kishebedu. Najua siwezi kuwa concerned na wewe, lakini sasa kuingilia mziki, nani amekudanganya ati unaweza make it? Nani amekudanganya? Wanamuziki wa Kenya, yani imagine hadi Ziya ameona nini, Mike ameona hamna talent, Ampeleki mziki mahali hadi anakuja kuwasaidia. Amuoni hii ni kitu ya kusikitisha sana. Maartist wa Kenya bana, mjue hey, mko down. Artist wa Kenya mnafaa kukaa hivi chini mjue sahii mmeenda chini sana. Kama Mike anaweza kaa hivi naone manzee, this guy is on need support yangu, ni noma. Mnanipata? Mike anaweza kaa hivi aone wacha niingie game, maana game imelala. Hii Mike anafaa kuonesha artist yani manzee changamkeni. Mike anafaa kuonesha sahii, mnafaa kuona Mike hii kitu amefanya, hii move Mike amefanya ni ya kuwaonesha mko down. Kijana, sijui kitu una go through, but una go through vitu zingine hard sana. Na advice yangu ni vile ulitoka tu social media, ungetoka hivyo tu kabisa, hata ukae off hata for 6 months, uheal, ujue ni nini unataka kufanya na maisha. Unajua, lakini hizi kijana mwanaume mzima umeanza sijui kubadilisha badilisha majina. Mtu tu mjanja ataona you're going through some issues, tough issues. Alafu sasa pia uko na udemu pale, noma bro. Inabidi we zima tu hiyo kamera. Hizo vitu unafikiria kwa kichwa yako. Mike ametokea na dread zingine anaimba vibaya, alafu unajua huyu jamaa anakuanga na joy ingine kubwa inatoshana hivi, anakaa quagmire. My friend, haiwezi bro. Mtu amekwambia inaweza, anakudanganya. Unaona, haiwezi kabisa kabisa kabisa. Unajua, my advice to you, stick kwa ile content ulikuwa unafanya, zile za umama, unavaa hiyo nini na miwani. Hii njia umeanza kuenda hata, lakini mbona na kuadvise na naona uko na my issues. In fact nafaa kukuadvise because sioni ukienda vizuri. Unaona, sioni ukienda vizuri kabisa. Hivi ndo wasee, mnajua, acheni niwaambie. Hivi ndo watu wanaendanga. Unasikia ka depression sasa kamempiga huko mbele hatari, because umekataa kujifungua roho na kudeal na issues mingi sana. Ndo maana unaona hii, ukiona mtu anaanza kuchange change character, kuna issues ana go through na hataki kudeal nazo. Unajua kuna issues huyu boy ana go through na hataki kuaccept adeal nazo. So anajaribu kutoroka kujiita hii, anajaribu kutoroka kujiita hii. My friend, haita work. Deal na issue zako. We ni mwanaume, uko na jina ile ulipatiwa na ulianza nayo, stick na hiyo. Yeah. Nawaambia kitu moja, hata machokora, machokosh, kuna tabia zingine hamwezi waona nazo. Machokosh wanaume hauwezi. Yaani mwanaume ule anajua yeye ni mwanaume ni mwanaume. Hata chizi mwanaume hao nimeongea about. Ukienda Mathare, wanajua hao ni wanaume. In fact hata machizi wanaume, huangalia tu haga tu tudem na tuna steady. Unajua? So Mike, zima kamera 6 months. Ulikuwa umepotea sijui 3 weeks, 2 weeks. Zima kamera 6 months. Deal na issues zile uko nazo hapo because my friend, yeah, hii depression inataka kuanza kukupiga vibaya na hizo ma voices unasikia. Ni voices mbaya mbaya because inakuambia you can sing, you cannot. Nawaambia, narudia. Ndo maana Nyashinski amenyoa dread because watu wale wako na dread siku hizi karibu 99.9% ni wa kifedule. Mnafanya hadi Nyashinski anyoe dread. Hataki kwa hiyo timu yenyu because mnakuwa mnaharibu. Unajua dread ilikuanga, mimi nawaambia dread ilikuanga ni ya mwanaume. Au ungepata mwanaume kama huyu ati ameweka dread anapiga picha za kiushebedu shebedu hivyo. Haungeweza kupata kabisa. Ungepata kama ni mwanaume ni mwanaume. Unajua? Kama ni rasta ni rasta man. Yaani ni mgumu. Wewe ushangati huyu ndio anajiita. Hakuna rasta anajiita sijui nani. Ukiangalia zile mapoza amepiga za ufedule kabisa. Za ushebedu. So my brother and my friend, najua unaishi Kasarani. Mimi niko hapa Mlolongo. Siko karibu na wewe lakini nataka ni kuadvise kama ndugu yangu mdogo. Yeah. Deal na hizo issues.
Hizo issues unapitia mbili tatu, deal nazo, wacha kutoroka hizo issues na kuchange jina. Unajua mi nashangaa kubadilisha jina hakuna kitu ina change kwa maisha. We ni ule ule, kama ulikuwa mtu wa kifedule, we ni wa kifedule. Ni kama saa hii hata mtu aniite nini, anitukane nini, kama mi ni mtu wa kifedule, mi ni mtu wa kifedule. Kama mi si mtu wa kifedule, mi si mtu wa kifedule. Hiyo ni fact, haiwezi change. Sasa wewe umekaa hivi, sijui umetumia nini huko Zanzibar, sijui alikuanga wapi holiday. Ulipatiwa nini? Akili imechanganyikiwa changanyikiwa, hata hujui kitu unataka, hujui kitu unafanya, you don't know anything. Sasa kijana, zima social media, sawa? Deal na hizo issue uko nazo, unajaribu kutoroka, kindly zitakusaidia. Mimi nasikia vibaya nikiona vijana wameingia into depression na wamepotea huko, ni kitu itaniumiza. Najua na watu wengine, marafiki zako labda wataki kukuambia unafanya vitu za ufedule, hawataki kukuambia. So let me tell you, hizi ma decisions una make zote ni za kifedule, starting with kuchange jina ufedule, lakini hiyo ni yako, but muziki wachana nayo, hauna talent hata nusu kijiko. Unajua talent inatafutwa hivi nusu kijiko, hauna.